Ujumbe wa maofisa kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi ukiongozwa na mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Wilbert Ibuge umewasili katika karakana ya Songoro iliyopo eneo la Ilemela jijini Mwanza kwa ajili ya kuona maendeleo ya vivuko vinavyojengwa na mkandarasi huyu mzawa.
Mimi naitwa Meja Songoro, mkurugenzi mtendaji kampuni ya Songoro Marine. Leo tuna ujumbe mzito kutoka NDC, na kwa kweli tunataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwanza kwa kuja kutembelea kiwanda chetu ambacho kiko Mwanza hapa Ilemela, lakini pia tuna imani baada ya kuwa tumewakaribisha vizuri na kuwatembeza kwenye kiwanda chetu, na ujumbe huu una watu kutoka nchi mbalimbali, na tuna imani sasa Songoro imepata mabalozi wengi ambao wataenda kuitangaza kampuni yetu, lakini pia baada ya kuwaonesha uwezo wa kampuni hii, baadhi ya miradi ambayo tunaendelea kuijenga ya mingi ambayo ni ya serikali ya Tanzania, pia wanaweza kuona jinsi gani nchi yetu inavyofanya maendeleo na serikali yetu inavyojali maendeleo ya wananchi, kwa sababu tunapongeza sana uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali, kwa sababu wao walivyoona ni shahidi kwamba maendeleo haya sio ya mchezo. Kujenga vivuko vitano vya kwenda kuhudumia wananchi Ziwa Victoria sio kitu kidogo, wanasema sio haba. Na sisi kama tuliopewa dhamana ya kujenga hii miradi, kwa kweli tunatoa pongezi na shukrani kubwa kwa serikali kwa kuendelea kujali kampuni za wazawa, kampuni za ndani. Na sisi tunaahidi tutachapa kazi na tunawakaribisha sana chuo cha NDC, na tunapenda hata mwaka kesho mlete wanafunzi wengine wanaomaliza chuo waje kutembelea hapa. Kwa kweli tuna imani kwamba tuna jambo tumeshare, na hili jambo litaenda kuleta matokeo chanya, hasa kwa kutambua uwezo wa ndani, uwezo wa Songoro Marine. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana na tunawakaribisha sana.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Meja Jenerali Wilbert Agustino Ibuge amesema ipo haja kwa wakandarasi wengine kuiga mfano wa mkandarasi wa kampuni ya Songoro Marine Transport katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Kwa hiyo tulichokiona hapa ni namna ambavyo kwanza private sector kwa maana ya sekta binafsi kupitia Bwana Meja Songoro wanavyoshirikiana na serikali kwenye kutekeleza mpango mkakati pamoja na dira ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Lakini pia anaonyesha uhimilivu wa namna ambavyo sekta binafsi ya Tanzania imekuwa na uwezo wa kujipanua mpaka Uganda, nchi Kenya, mpaka kufika Komoro huko, kuwezesha kuleta kwanza fedha za kigeni, lakini pia kujenga utaalamu wa kimkakati wa watu wetu. Taifa letu lina vijana wengi. Kwa sensa ya 2022 ya Tanzania, Watanzania tuko takribani milioni 61, lakini zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania hawa ni vijana. Sasa hii fursa, serikali inapotoa fedha za kodi katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, wanaoangaliwa ni vijana ili wapate uwezo wa kitaalamu, lakini wakaweze pia kushiriki sasa kwenye karne ya 21 kwenye kujenga uchumi himilivu wa Tanzania na wakiushindani na mataifa mengine duniani katika namna ambavyo Tanzania itaendelea kupaa. Kwa hiyo mimi pamoja na washiriki wa kozi hii kwa hakika tumefurahi na tunafarijika sana kwa kazi nzuri inayoendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na sekta binafsi inavyoshirikiana kuwezesha kwa pamoja tuipeleke mbele nchi yetu. Asanteni sana.
Imetupa fursa ya kuona kazi mbalimbali ambazo zinatekelezwa na serikali katika kutekeleza sera zake. Na kwa ukamilishaji wa vivuko hivi Itasaidia kuchochea uchumi katika maeneo mbalimbali ambako hivi vivuko vitaenda, na hiyo itasaidia kuleta maendeleo zaidi katika sehemu hizo na kutatua tatizo la usafiri ambalo labda lilikuwepo katika maeneo hayo.
Baada ya ujumbe wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kuondoka uliokuwa ukiongozwa na mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Balozi Wilbert Mbugi, sasa mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla naye amefanya ziara katika karakana hii ya Songoro Marine Transport iliyopo hapa eneo la Ilemela kwa ajili ya kuona maendeleo ya ujenzi wa vivuko hivi.
Shukuru kuona kwamba vile vilivyokuwa vinatengenezwa vingi vimerejea kurudi kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa na kivuko cha wenzetu wa Mara kimerejea, lakini umetufanyia kazi kubwa ya boti 5 za wilaya ya Ukerewe zenye ubora nzuri za spidi, nimeziona na nimezizindua Ukerewe. Lakini pia nimeona maendeleo mazuri ya vivuko vipya vinavyojengwa 5 ambavyo tunavishuhudia hapa kutoka halmashauri mbalimbali. La kwanza, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya vivuko hivi 5, kuwasaidia na kuwarahisishia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya usafiri kwenye ziwa, kuwa na usafiri wa uhakika. Tunakumbuka wananchi hawa kwa muda mrefu na mara kwa mara wamekuwa wakitumia vivuko, lakini vilikuwa vichache, lakini baadhi yao wengi walikuwa wanatumia mitumbwi. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa katika historia ya Tanzania ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anaufanya. Hapa wilaya tu ya Sengerema wana vivuko viwili vinavyojengwa hapa. Buyagu, kuna Buyagu nimeona hapa, kuna Buyagu Mbalika, kuna Nyakalilo Kome, lakini Ukerewe wanao Bwiru Bukondo, wenzetu wa Magu wanaijinga Kaangala, na ingine kuna Rugezi Kisorya. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa, na mimi niwashukuru sana Songoro Marine kwa kazi kubwa mnaoifanya. Nimeona progress ni nzuri, na mimi ni shahidi kuona. Niliwaahidi nikamwambia nilikuja na waziri nitakuja peke yangu, lakini nilitaka nione pale tulipoishia, lakini nimejiridhisha pana mabadiliko makubwa. Kwa hiyo endeleeni na kasi, na kwa ratiba ya vivuko vyote ni kwamba kivuko cha muda mrefu kitakachokamilika ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo vingi ni Februari, Machi, Aprili.
Meneja wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA mkoa wa Mwanza, Mhandisi Vitalis, ameahidi kusimamia ubora wa vivuko hivi ili vikamilike kwa ubora unaotakiwa.
Matengenezo au ujenzi wa vivuko unaoendelea uko kwa spidi kama unavyoonekana, na tunamshukuru Mungu kwamba vivuko vyote vitatu tunavyojenga hapa vinaenda kwa mujibu wa wakati ambao tumeandika kwenye mkataba, na tunategemea kwamba ndani ya muda ule ambao umepangwa tutavikamilisha. Lakini pia kwa sababu ufuatiliaji wetu na wa karibu, tunahakikisha kwamba itakapokamilika vitakuwa katika vigezo ambavyo ni standard kwa ajili ya usalama wa wananchi. Lakini pia tunategemea kwamba vikianza operation au vikianza kusafirisha abiria, basi vitakweza pia uchumi wa nchi yetu, na kwa sababu hiyo tunategemea kwamba kupitia vivuko hivi uchumi utapanda na wananchi watasafiri salama bila shida yoyote, na hatimaye tutaweza kuepuka ile hali ya mwanzo ambayo tulikuwa tunatumia mitumbwi, kitu ambacho kilikuwa ni hatarishi. Lakini kwa sasa tunasimamia vyema, vivuko vitakuwa salama na hatimaye vitaongeza uchumi na watu watakuwa salama zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Transport, Meja Songoro, naye akawa na neno la kusema kuhusiana na mradi huu.
Sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kuchapa kazi hata usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumekubaliana kati ya Songoro Marine na TEMESA. Lakini pia vivuko hivi vinajengwa kwa kuzingatia ubora na sheria ambazo zimewekwa za nchi hii, lakini za kimataifa pia za ujenzi wa vivuko hivi vipya na ukarabati. Sisi tunashukuru sana serikali kwanza kupewa fursa hii ya kujenga vivuko na kutufikiria kama kampuni za ndani kupewa miradi kama hii, na tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuchapa kazi kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa ubora na kwa wakati.
Kutoka katika karakana hii ya Songoro Marine Transport hapa jijini Mwanza, mahali ambako mkandarasi mzawa kampuni ya Songoro Marine Transport inatekeleza mradi wa vivuko vitano vitakavyotumika kutoa huduma za usafiri wa abiria na mizigo katika ziwa Victoria. Mimi ni Mabere Makubi, Tanzania Habari.